Leo hii tunakwenda kuangalia utengenezaji wa bulda pamoja na matandiko. Hii unayoiona hapa ni mfano wa bulda. Unaweza ukaona hapa katikati hapa kuna jiko, hapa kuna hii hapa bulda tayari ina vifaranga, ina maji, ina vyombo vya chakula humu ndani. Bulda nyingine hii hapa, hii bulda ni ndefu kidogo. Pia kuna bulda hii hapa ambayo ukiangalia vizuri hapa chini imewekwa karatasi na kuna chakula kimemwagwa hapa kwenye hii bulda ya pili. Na ambavyo mfugaji unaweza ukatengeneza bulda. Kama mnavyoona hapo, bulda ni ya duara, huwa inakuwa ni ya duara, inasaidia pale ambapo kwa mfano ingekuwa ni ya kona kama hivi, ikitokea labda vifaranga wakapata mstuko, wote watakuja kulundikana kwenye hizi kona humu. Vifaranga watakuja kulundikana kwenye hizi kona, ambapo sio kitu kizuri, wanaweza wakalaliana wakafa. Lakini ikiwa ya duara wanashindwa kulundikana kwenye kona moja sababu ya hii duara. Sasa bulda huwa inatengenezwa kutoka kwenye, unaweza ukakata kitu kama vile plywood au ukakata cellingbord. Kwa mfano una cellingbord yako ipo kama hivi, ipo hivi, basi unaikata hapa katikati au vyovyote vile, maana urefu wa bulda, urefu wa bulda, mfano hii hapa ndio bulda hii hapa ya duara hivi, urefu kutoka hapa mpaka hapa huwa ni kuanzia, yani ikipungua sana ni sentimita 45, sentimita 45. Na ndani ya bulda square mita moja, walau iwe ni square mita moja wanakaa vifaranga 50. Vifaranga 50 wa wiki moja mpaka wiki moja, kuanzia siku ya kwanza unawaweka mpaka siku ya saba watakaa vifaranga hao 50. Wakati huo kwenye hii bulda unahitaji ndani kuwe kuna matandazo. Ndani itakuwa kuwe kuna matandazo ambayo matandazo, urefu wa matandazo tokea hapa labda ndio umeweka matandazo humu, urefu wake inatakiwa uwe ni kati ya sentimita 5 mpaka sentimita 10. Vitu vya muhimu sana kuzuia kwenye bulda visitokee ni matandazo, kuto kuruhusu matandazo yalowane, yatapelekea yakipata unyevunyevu yatapelekea vifaranga kupata baridi. Kwa mfano kuna wafugaji ambao huwa wanafugia juu ya cage, wanatengeneza bulda juu ya kitu kama vile cage. Hapa kunakuwa kama kuna wire mesh juu ya cage. Sasa nataka nikwambie labda umuhimu wa kuweka bulda ambayo inakuwa ina matandazo. Kwanza, matandazo huwa yanaleta joto kwenye banda, huwa yanaleta joto matandazo. Jambo la pili, kwa mfano hii ni sakafu, hii ni sakafu. Ukiweka matandazo hapa juu, ukaweka matandazo hapa juu, huwa yananyonya baridi ambayo inatoka kwenye sakafu, pia na baridi ambayo inatoka kwenye mazingira ya kawaida. Basi haya huwa yanachukua, yanaongeza joto kwa vifaranga pia. Sasa sijajua ukifugia juu ya cage kama Hichi kitu unaweza ukakipata kama faida kwenye ufugaji wa vifaranga wakati huo. Kwa hiyo brooder utaitengeneza kwa mtindo huo. Sasa wapo watu ambao brooder wana design kwa design tofauti. Yawezekana una upungufu wa plywood. Kinachofanyika ni kwamba kwa mfano hii ndio chumba chako, upana wa chumba chako, kuna mtu anaweza akaweka hapa brooder hii hapa, akaibania hapa hapa, akaibania na ukuta. Haitakiwi ibanie hivi hivi, haitakiwi kwa sababu hapa inakwenda kutengeneza kona hapa. Njia nzuri ambayo unaweza ukaifanya hapa, unapoibana hakikisha unaibana kwa mtindo kama huu, panakuwa pana kama vile bado pana kalaundi fulani hivi, ni sahihi na sio kubana hivi hivi. Pia unaweza, kuna wengine ambao wana kama hii hapa, hili ndio banda, anakuja bruda yake anakuja kuibana hapa, anakuja kuibana hapa hapa hapa, bado utakuwa hujaua hii kona hii hapa ambapo vifaranga wanaweza wakalundikana. Pia inashauriwa kuweka jiko katikati katikati. Kama hii ni brooder yako, basi jiko inatakiwa uweke hapa, au chanzo cha joto kama una taa basi iweke katikati. Uwiano wa vyombo kwenye brooder, vyombo vya maji na vyombo vya chakula inatakiwa uwe vizuri. Pia uweke sehemu vyombo, uviweke sehemu ambapo kama maji hayawezi yakachemka. Ukiweka karibu na jiko maji yatakuwa yanapata joto sana. Kitu kingine, wakati wa chanjo, unapowapa chanjo kuku wako vifaranga, hakikisha unaondoa chanzo cha joto isije chanjo ikachemka kiasi cha kwamba ikaharibika. Chanjo huwa haihitaji kabisa joto. Kwa hiyo siku ambayo unawapa chanjo vifaranga wako, basi unaondoa chanzo cha joto mapema. Mada ya pili hapa ilikuwa ni kuhusiana na matandazo. Sasa matandazo ni yale ambayo huwa tunaweka chini, unaweza kuweka chini ya brooder au kuku wako wakubwa. Matandazo, hakikisha matandazo ambayo unaweka ndani ya banda lako hayatoi harufu. Kama ni unaweka matandazo hapa chini, ni matandazo ambao huwa yanakuwa yana harufu fulani hivi. Sasa hakikisha matandazo hayatoi harufu. Kama yanatoa harufu basi yaweke mapema, wiki moja kabla hujaleta vifaranga wako. Pia wewe unayageuza ile harufu itakoma. Pia urefu wa matandazo kama nilivyosema, hii kama ni sakafu yako, urefu wa matandazo tokea urefu ambao inatakiwa uweke matandazo ni sentimita kati ya 5 mpaka 10. Inategemeana na ukuaji wa kuku. Kama kuku wanavyokuwa, unatoka kwenye sentimita 5 unazidi kuisogelea sentimita 10 matandazo yako. Ukiona matandazo yameanza kuchafuka, basi unaweza ukayageuza matandazo yako, ukayageuza juu chini, na kama yamezidi sana kitu ambacho utakifanya utayatoa na kuweka matandazo mengine. Matandazo ni muhimu sana. Kwanza yanazuia baridi, yanaleta joto bandani. Pili yanafyoza kinyesi, maji maji yale ya kinyesi yanakifyoza, vitu kama hivyo. Kwa hiyo matandazo ni muhimu sana kuweka kwenye banda lako, na kama kuku watakosa matandazo wanaweza wakapata homa, au kama matandazo yataloana watapata homa ya ugonjwa wa coccidiosis. Huu ugonjwa unasababishwa kutokana na unyevunyevu. Pia watapata magonjwa au homa za matumbo mara kwa mara.